Mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na upungufu wa maadili ya uongozi. Rushwa ni adui wa haki. Kwa kutambua hilo, ibara ya 9h na ibara ya 132(5)(c) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekataza vitendo vya rushwa. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba chama chetu CCM ni miongoni mwa taasisi ambazo tatizo la rushwa ni kubwa. Mimi ndugu zangu, niligombea urais, niliyaona huko. Ilikuwa kazi, ilikuwa kazi. Wale ambao hawana fedha, hata kama wana uwezo wa kuongoza, wamekuwa hawapati nafasi au wakipata wanapata kwa shida sana. Na fedha ndizo zimekuwa chanzo pia za kutufanya tupoteze maeneo mengine. Unachagua mgombeaji kwa sababu ana pesa, unamwacha mgombeaji anayehitajiwa na wananchi wa pale. Hivyo basi, katika kipindi cha uongozi wangu wa chama nimedhamiria kushirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunalikomesha tatizo hili. Mtu yoyote atakayetumia rushwa ajue hatachaguliwa na wala hatapitishwa, ili mradi mimi nimepita bila rushwa katika kipindi changu. Sasa ole wao mimi nitakapokuwa mwenyekiti, nitahakikisha tunasimamia katiba, kanuni, maadili ya chama chetu kurasa kwa ukurasa, kifungu kwa kifungu, kipengele kwa kipengele, lengo likiwa ni kuhakikisha tunaendelea kuaminiwa na Watanzania katika uongozi wangu, na naomba Mungu anisaidie na ninyi mnisaidie, tushikamane vizuri ndugu zangu. Nitahakikisha kuwa swala la usaliti ndani ya chama linakomeshwa. Pamekuwa na tabia kwa baadhi ya wana CCM kusaliti chama. Asubuhi anakuwa CCM, usiku yuko Chadema au yuko chama kingine. Wasaliti wa namna hii hawatakuwa na nafasi wakati wa uongozi wangu. Ni vyema kuishi na mchawi kuliko kukaa na msaliti. Ndiyo maana nasema kama wapo watubu kuanzia leo. Tunahitaji kuwa na wanachama waadilifu wanaofuata katiba, kanuni na maadili ya chama chetu, na sio kuwa wanachama ndumila kuwili. Hatuwahitaji wanachama ndumila kuwili ndani CCM. Hatuhitaji CCM pandikizi na wana CCM masilahi ambao wapo CCM kwa sababu wanamwabudu mtu fulani kwa masilahi yao binafsi. Ninahitaji wana CCM ambao siku zote, usiku, mchana, mvua ikinyesha, jua likichoma, njaa ikiwepo, shibe wameshiba, watabaki CCM bila kuyumba. Nataka CCM inayoaminika na sio CCM inayodharaulika. Nataka CCM ya kufanya kazi na si CCM ya kuombaomba. Nataka pia CCM